Mungu ametutoa.
Tukisahau pahali Mungu ametu soma.
Ametutoa. And his teachings in our past history.
And his teaching In our what?
Our past history.
Teaching in the past history for us today. Where do we get them? Bible, si kweli?
Naam.
Hebu enda kitabu cha Yohana 8.
Yohana 8.
Mimi wakati tu Isaac alisoma hicho kitabu, vitu mingi zilikuwa akili yangu. Soma sasa.
Yohana 8.
Na niingize masomo dakika lisali hawa moja itakupendeza. Mungu akubariki mtumishi. Soma.
Nane ngapi?
31.
Inasema hivi.
Inasema hivi.
Basi Yesu akawaambia wale Mayahudi waliomwamini,
Hebu sikia hiyo context ambapo Yesu alikuwa anaambia Wayahudi. Ameongea nao mambo mingi, lakini sasa anawaambia hivi.
nyinyi mkikaa katika neno langu,
Ati nyinyi Wayahudi mngekaa katika neno langu.
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Kwanza Yesu alikuwa anawaambia mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Kweli kweli.
Inamaanisha kuna pahali Yesu alikuwa anawatoa, si ni kweli?
Naam.
Ni wapi?
Kwa masinagogi.
Haraka haraka tu jamani.
Kwa masinagogi.
Unajua mimi huwa nakuwa tofauti na walimu wengine.
Kwa masinagogi.
Ndiposa mimi nikiona mtu analala katika mafundisho ya saa 8 huwa anashangaa.
Alikuwa anawatoa kwenye mapokeo ya Wayahudi.
Ana samahani, umekosea. Endelea mwingine. Kefa umepata lakini nusu. Mwalimu wangu mwingine. Kwa nini Yesu alikuwa anataka wanafunzi ambao ni Wayahudi, the Jews? Anawaambia mmekaa katika neno langu, nyinyi mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Si hawakuwa nyuma, lakini anataka hao Wayahudi wakuwe wanafunzi wake kweli kweli.
Naam. Kweli kweli.
Alikuwa anawatoa wapi?
Masinagogi.
Masinagogi, si kweli?
Naam.
Katika dini yao,
Sinagogi.
dini ya Kiyahudi, dini ya Kiyahudi, anawaambia mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Yahudi.
Alafu kuna kitu alisema, soma
Tena mtaifahamu kweli,
tena, mkishakuwa wanafunzi wangu kweli kweli mtaifahamu kweli.
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Unajua hiyo kweli is personified wakati fulani, si kweli?
Naam.
Kuna aya imepersonified kweli ikiashiria nani?
Yesu Kristo.
Barikiwa sana. Kweli imekuwa personified katika 14, si kweli? Mimi ndimi kweli.
Kweli.
Mimi ndimi njia, kweli na uzima,
In that context, truth is personified, si kweli? To be a person, si kweli? So mtafahamu hiyo kweli na mtakuwa.
na hiyo kweli itawaweka huru.
Alafu Wayahudi, I'm introducing a topic in tutakuwa huru.
Kwani sisi ni watu?
What was in their brain, in their mind?
Kwani sisi ni watumwa?
Je, sisi ni watumwa? Wakasema nini kabla hawajajibiwa? What did the Jews tell Jesus? Ah, sisi bwana, we are our father Ibrahimu ni baba yetu.
Abraham.
Naam.
Inamaanisha walikuwa wana contradict the message of Christ. Ilikuwa inasema nini? What was the message they were contradicting? They were not slaves. Hallelujah. They were not slaves. Jesus tell them in chapter number 30, verse number 31, you are slaves. Come now to me for you not to be slaves. Leo hii nimepatana na watu kwanza jana. Waje nijulishe haraka haraka. Soma. Sisi mwalimu sisome, umekuwa kigugumizi tena hapo hapo katika 33, 32.
Si. Inasema hivi, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Ehe. Ndio. Ndio.
Wakamjibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu.
Wakamjibu. Nani aliokuwa wameuliza?
Hakuna,
Nani aliwauliza pale, nyinyi ni uzao wa kina nani? Nani waliuliza? Si hakuna.
hakuna.
Na why are they saying sisi ni uzao wa Ibrahimu? Kwa nini? Kwa sababu Yesu aliwaambia nyinyi ni watumwa, na walikuwa watumwa kwa kutojua kweli. Soma usikie.
Wala hatukujawa watumwa wa mtu wakati wowote
Hatujajawa watumwa wa mtu wowote. Kwa sababu gani? But Yesu anakuja kumkoresa. However somebody asks you, what is your church? Mtu akuuliza.
kabisa. Naam,
Na msabato wa nominal akuuliza, unajibu aje? Unakuwa unajibu aje? Kama tafadhali haraka haraka, tuko na muda kidogo.
Mnamjibu aje?
I'm a reformer.
Ati mna reform, kweli reform si kweli, lakini wewe ungemjibu aje? Ati old s.d.a, eh?
Mwana matengenezo.
Mwana matengenezo. Haya, jibu iko hapo, soma usikie.
Inasema hivi, inasema nawe wasemaje mtawekwa huru?
Inasema hivi, ndiyo naye unatuambiaje tutawekwa huru? Kwa sababu sisi tunajua kwamba sisi ni uzao wa nani?
Na Ibrahimu.
Endelea.
Yesu akawajibu, amin amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Yesu akawajibu, amin nawaambia ni kumbe kila atendaye dhambi ni mtumwa wa, na Wayahudi walikuwa wakitenda nini?
Wa dhambi, dhambi, wa dhambi.
Inamaanisha walikuwa watumwa wa, na mwanzilishi wa dhambi alikuwa nani? Shetani, Ibilisi kweli?
Naam.
Soma.
Inasema wala mtumwa hakai nyumbani siku zote,
Na mwana aende kwa mwana, na mwana hukaa siku zote.
mwana hukaa siku zote.
Endelea.
Basi mwana akiwaweka huru,
Mwana Yesu akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli.
mtakuwa huru kweli kweli. Najua kuwa nyinyi ni uzao wa Ibrahimu,
Sasa Yesu anakuja kwambia, mimi najua nyinyi wa Sabato. Ehe.
lakini mnatafuta kuniua kwa sababu
Lakini mnataka kutuangamiza kwa sababu gani?
neno langu halimo ndani yenu.
Mimi nakwambia huyu types of category in the wedding. Number one, please.
Bride,
Bride, barikiwa. The second one, the next.
bride.
Jamani, wenye walifanya harusi, mimi sikufanya, lakini niko na bibi na watoto. Haleluya. Na ifanyi mimi si kwa ati niko nje ya ndoa. Haleluya. The bride, the bride. Mwingine simseme witnesses, wachana na witnesses. Mimi nataka wenye wanashonaka nguo nawajua. Matching squad. Si ni kweli? Matching squad. Huwa wanashona nguo. Mama anashona na nguo ile bibi harusi amevaa.
Hapana.
Anashona nguo gani? Lakini huyu mwenye alibariki kila nyumba alikuwa na nguo gani? Hakuwa na nguo gani? Inamaanisha wote walikuwa na nguo ya ile harusi ina gani? Haleluya. Akamwambia nyinyi ni slaves. Hebu teremka chini kidogo. I'm just introducing a topic here which is in line with what we talked about.
Inasema
Endelea.
niliyoyaona kwa Baba ndiyo niyanenayo, nanyi vivyo hivyo mliyoyasikia kwa baba yenu ndiyo myatendayo.
Ehe. Ndio. Ndio 44.
Kwa inasema hivi, ninyi baba yenu Ibilisi,
Ehe. Nyinyi ati sasa amewatoa kwa baba gani?
baba yenu Ibilisi.
Amewatoa kwa baba gani?
Ibrahimu.
Amewatoa kwa baba Ibrahim kweli?
Naam,
Amewatoa kwa baba ya Ibrahimu na hoja ama kuwawekelea? Amewatoa na hoja, si kweli? Kwa nini? They were ready to sacrifice him, si kweli? But they were saying with us we are of our father Ibrahim, si kweli? But with them they were ready to kill. In fact, what Christ did, he gave them a law of test. Ibrahim was given a law and walked there in the law, and what was counted of Ibrahim? Righteousness, ni kweli? Why was he counted righteousness? Because he walked after the law of God, si kweli? So all the generation who are supposed, watu wote ambao wangezaliwa na Ibrahimu wangetenda kama nani?
Kama Ibrahim.
Kama Ibrahimu. Mwenye angeenda kinyume na matendo ya Ibrahimu angejitambulisha na Ibrahimu. Yesu anawaambia nyinyi hamstahili kujitambulisha na Ibrahimu kwa sababu hamkutenda kama nani?
Hakuwa
Kama Ibrahimu.
Ibrahimu.
Inamaanisha the Seventh Day Adventist Church, the Seventh Day Adventist Church today cannot be the true church. What is a church? That's the topic I wanted to adjust in line with what Isaac has told us today. Haleluya kanisa. Akawaambia nyinyi ni wa baba zenu, baba sio baba zenu, ni baba yenu ni mmoja, si kweli? Sio baba zenu. Unajua kusema baba zenu wangekuwa wengi, si kweli? Lakini anatuonyesha na baba mmoja. Si umalize, ni nani huyo?
Ninyi ni baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mzipendazo kuzitenda.
Endelea. Yeye
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, ni kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
ndiyo maana. Kwa sababu gani?
Asemapo uongo husema ndiyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo
Kwa sababu na kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa nani hao?
uongo.
The nominal we have read In the testimonies that SDA wa majina walioongozwa na mapasta ambao wamepokea cheti hizo, na Ellen White ametuambia hizo cheti ni only nini? Theology are just views of human. Si ni kweli? SDA pastors are ready to unite with the Sunday pastors. Wafanye nini? They persecute the true messengers. Hallelujah. Si hivi ndio walifanya? Si tumepata barua na wamefanya na wameweka mikakati ya maneno yao katika ecumenism iendelee kweli. What is the church? Today I met somebody, nilishika, sio mimi sikushika. Tulipeleka mtu mahakamani. Let me not put myself there. Alafu bahati mbaya yule mwenye alikuwa mahakamani ni mama. So tukiwa tumekaa pale wanasubiri jaji, hakimu mkuu mpeni anakuja. Anauliza maswali ya, do you know at the long run that woman associated me with Onyango. Hallelujah. We, venye unaongea hivi, wewe ni wa Onyango. Wewe na unajua Tasha? Nikamwambia simjui. Na mbona unaongea kama Tasha? Hiyo kitu nasema Onyango ndiye anasemanga hivyo. Na wewe ni offshoot. Haleluya kanisa. Aliniambia hivyo tukiwa na yeye. Na sikuwa peke yangu, tulikuwa watu wengi. Unajua hao watu wengi hawakunijua mimi ni nani kweli. Lakini yale maneno nilikuwa nimemwambia ndio akaniambia hayo maneno mwenye anasemanga ni nani? Onyango na Tasha. Yesu akamwambia, nyinyi mkija kwangu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, na hiyo kweli itawaweka huru, maana hawako huru. Hebu tuende kwa topic, God True Church. What is this God True Church? That was the contention. Hiyo ndio ilikuwa the bone of contention. What was the bone of contention? Leo hii uki apply kazi, si kweli? Pale kwa application kuna sub topic waandika imani yako kwa Kiswahili. In English religion, si kweli?
Your faith.
Wewe unaandikanga nini? Wewe unaandikanga nini? Wangapi wametafuta kazi na wamejaza fomu? Wangapi? Wacha niongee na wenye kama hujatafuta kazi inue mkono. Yes, wacha tuongee. Wewe unaandika nini? Christian, si kweli? What is your religion? Christian. But what would the absolute question? What would be the absolute question? What would be the absolute question in that form? Swali ambayo ingefaa kwa hiyo form ni gani?
Imani yako.
What imani yako ni gani? Si kweli? Ungejibu aje? Unajua mimi nakuwekelea sana. Ungejibu nini?
Imani ya Yesu.
Ungejibu nini? Huyu hajui. Unaona? Unaona mtihani? Yeye angefikiria Elder Pepa, Elder Andrew, umemaliza makao, ungejibu nini?
Kwa hiyo barua
Kwa hiyo barua ungejibu nini wewe?
Imani yako.
niliandika mimi ni mwana matengenezo.
Mwana wa Tekre. Si umesikia? Aha, huyu angejibu imani ya Yesu, huyu mwana matengenezo.
Imani
Mwingine
Mimi nasema nilifanya mara ya kwanza ningejibu mimi ni Seventh Day Adventist.
ungejibu wewe ni Seventh Day Adventist kweli? Mwingine mdunia Mkatoliki anachukua hizo fomu, sawa? Ako na fomu ngapi?
tatu.
Tatu. Hawa watu ni wamoja au ni watu watatu tofauti katika imani yao, katika imani hiyo. Mmoja ama watatu kulingana na Mkatoliki huyo.
Watatu.
Watatu. Wewe chunga sana. Hao ni watu watatu kwa imani ya Mkatoliki. Si ni kweli? Kwa sababu huyu amesema katika imani ni mwana imani ya Yesu, mwana matengenezo anaweka kando.
Imani ya Yesu.
Watu wale wana matengenezo wa SDA, wa imani ya Yesu.
Imani ya Yesu.
Tungekuwa na laini ngapi?
Ungekuwa line ngapi? Wewe ungeenda kwa line gani? Sasa wacha nibaki wenye hawajabeba mkono. Katika hizo line ungeingia kwa line gani? Mrs. Seta, wewe ungeingia kwa line gani? Kuna line tatu. Hujui line? Haujui. Na wewe kijana ungeingia kwa line gani? Mwenye matengenezo. Mwingine na wewe mweka hazina ungeingia kwa line gani? SDA. Wangapi wangeingia kwa line ya SDA? Hakuna hata moja. Imani ya Yesu,
Mimi ningeingia hapo.
mwana wa matengenezo. Sasa my friend, you are lost. Now, Elder Kefa, please. It's only that mvua, unajua mtumishi anakuja mapema. Na I wish ingekuwa wakati wa Yoshua. What happened to the time of Joshua? There was a war and Joshua said, let the sun stop. Sasa hii ndio wakati ningeomba Mungu, let the sun stand still. Why? Kwa nini? We have many to learn and many to unlearn, but muda ni mchache. Do you want to tell me that the disciples were not Seventh-day Adventists? If they were not SDA? Do you want to tell me Adam was not an SDA? They were prophets of others. Abraham was not an SDA. Wangapi beba mkono juu? Abraham was not an SDA, mkono juu. Mkono juu hivi, mkono juu hivi. Wangapi wanasema Abraham ni SDA? Mkono juu, mkono juu. Haya, tuko na line tatu. Line ya SDA mkono juu, mkono juu. Line ya SDA mkono juu. Line ya imani ya Yesu mkono juu. Kwa nini nyinyi mnajichanganya? Na kweli kwa nini nyinyi mnajichanganya? Wacha niweke pembeni. Ela, unajua Dave, unaona? Unaona? I told you this is the time to crack the bones and not to eat, not to drink.
Milk.
Wangapi wako tayari ku eat the bone? Wangapi bado wanataka maziwa? Wewe kwa nini unataka maziwa na umekaa muda yote? Saa imefika auseli maziwa, unastahili kula nyama na nyama ngumu ambayo haijaiva vizuri. Tusome. God's true church. We are going to learn, is it SDA or is it that faith of Jesus? Alafu tusome. A number of times in the Bible, God uses what to symbolize his church. What has God ever in Jeremiah? Soma haraka haraka msomaji.
Yeremia ngapi?
6 mstari wa pili na Wakorintho wa pili mstari wa 11 12. Hebu soma. God has used one always in his Bible to represent a church. What would that be? Barikiwa sana. Au kweli? Ayasoma mstari wa pili, eh?
Yeremia 6 inasema hivi, binti Sayuni aliye mzuri, binti Sayuni aliye mzuri, mororo nitamkatilia mbali.
Inasema ati nani? Endelea. Ndio.
Wachungaji na makundi yao ya kondoo watamjilia, watapiga hema zao karibu naye pande zote.
Ehe. Watamjibia. Karibu na nani?
Binti Sayuni, Sayuni.
Msomaji, karibu na binti Zayuni. Huyo binti Zayuni ni nani? Ni mwanamke, si ni kweli?
Naam.
Ayasoma kwa Wakorintho wa pili mstari wa 11.
Wakorintho wa pili
11 mstari wa pili, soma haraka haraka mwalimu.
12, 11 mstari wa pili inasema hivi, inasema maana naonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja,
Inasema naona wivu, wivu wa Mungu na niwaposea mume mmoja.
ili nimletee Kristo bikira safi.
Ati amlete nani?
Kristo bikira safi.
Huyo bikira safi ni nani? Bikira safi ni nani? Kanisa. Barikiwa sana. Hiyo bikira safi ni kanisa, ni kweli? Endelea.
Hiyo 11.
Ehe.
Lakini nachelewa kama yule nyoka alivyomdanganya.
Lakini nachelewa. Wachana naye. Tumemaliza tukajua kwamba kanisa imekuwa imelinganishwa na nani? Na mwanamke, si ni kweli? Mwanamke katika kanisa Limelinganishwa na, yani katika Biblia mwanamke limelinganishiwa na kanisa, si kweli?
Kanisa. Naam.
Lakini tuko na wanawake wawili, si ni kweli?
Naam.
Moja wewe bikira safi, mwingine kahaba. Je, kwa nini mtu anaitwa kahaba? Lakini hizo ni hadithi za mababu. Unajua pale nominal mtu anachukua lisali moja kuambia hadithi za mkewe na watoto wake, si ni kweli?
Eh.
Lakini mimi kile nataka kuingiza kwa akili yenu ni kwamba nikipita sehemu fulani hapo Nairobi napata wanawake wengine asubuhi wamesimama na design zao ni ajabu ajabu, unaona, na mavazi yao ni ile Yesu aliniambia macho yake kikosea afanye nini? Eh? Ati macho yake kikosea ufanye nini? Kuinua, si kweli? Wangapi wamewahi ng'oa macho? Wangapi wamewahi ng'oa macho? Barikiwa sana.
Hata mimi nimeng'oa.
Nimeona wenye wameng'oa macho. Hata mimi niling'oa.
Kama ukupe bana.
Wana wa Israeli, they were too literal. Yesu akisema mimi ni mkate, wanashangaa, huyu mtu anatuambia tumkule. Mimi ndimi maji ya uzima. So tuache maji kwetu, Yesu kuja tukukunywe. That is being too literal. Hallelujah. In that statement, Christ was not literal. However, hakuna mwenye anazang'oa macho yake. Si ni kweli? Kama ni mwanamke amevaa mavazi ambayo zina kufanya umtamani, tafadhali kuwa na shughuli, angalia sehemu nyingine. Haleluya. Mimi nimefanya hivyo, niling'oa macho yangu. So mwanamke kahaba analinganishiwa na tabia. Ufunuo 12 kama tujaendelea. Inasema hivi, wanawake wawili tuko nazo, mmoja ni bikira safi, mwingine ni mwanamke kahaba. Analinganishiwa na nini?
Kanisa.
Of course ni kanisa. Tuko na kanisa mbili sasa.
Katoliki.
Mwingine, kwa nini mwanamke anakuwa kahaba? Barikiwa sana. Sasa tafadhali, wanawake kwa kanisa, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Wasichana basi, wasichana kwa kanisa, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Leo umekataa. Unajua huo mimi natumia watu ambao mimi naona. Sasa ndio mwanamke asemewe ni kahaba. Anafanya nini wanawake? Wasichana, wacha nitumie lugha nzuri ambayo mnapenda. Wasichana. Moja. Wewe ni mama. Haya. Sasa si useme tu. Kwa nini mwanamke anakuwa kahaba wewe? Ati? Anasema wewe anaenda kufanya nini? Kuzini, ni kweli? Na Paulo amesema katika Wakorintho wa pili 11 mstari wa pili, he has done what? I have chastened you. I have espoused you to one. To one. Inamaanisha mke is espoused, is given to one who what? Na mume huyo tumeelewana wote kwa jumla ni nani? So mwanamke anapowacha mumewe anaenda nje anakuwa ka. Hebu soma 12.
12.
Hebu soma.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake.
Ndio. Ehe. Hii ni andiko imetumiwa sana Wakatoliki. Unajua natumia kwa microphone, si ni kweli? Naongea kwa microphone. Imetumiwa sana kwa Wakatoliki na Wasande kudhibitisha kwamba huyu mwanamke safi, bikira safi, maana yake
Maria.
Maria.
Maana yake bikira safi, mwanamke safi, maana yake kanisa, si ni kweli?
Kanisa
Naam.
Ni kanisa gani?
la Kristo.
Ni kanisa gani? Katoliki, si kweli? Wamesema hii mwanamke kwanza amevalishwa nini?
Jua
Sisi ni Wasande. Sun. Hauoni hiyo? Wewe huoni hiyo? Sun. Na sisi ni Wasande, na hii mwanamke ni mama. Soma.
na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Ndio. Ehe.
Naye alikuwa na ana mimba, akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
Ndio. Naye.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7.
Ndio. Ndio. Ehe. Tunamaliza baadaye. Katika mchoro wao wa Bikira Maria huwa unajua venye wanachorana hata kwa picha.
Nini iko kwa juu hapa hivi?
Ni jua.
Ni jua, si kweli?
Naam.
Ni nini iko juu hapa? Nini iko juu hapa? Imezingira juu vichwa vyao. Taji na hii taji hiyo iko na kama jua, si kweli? Na amebeba nini? Amebeba nini? Na huo unakuwa wangapi katika picha?
Watatu.
Wa nani ya kwanza?
Yesu.
Ati Yesu. Sawa sawa, tu Yesu ya pili.
Oh, Yusufu, Maria na Yesu.
Yusufu ya tatu. Si ni watatu hao?
Naam.
Na ni watatu watakatifu. Haleluya kanisa.
Amina.
Mimi nataka kuambia swali. Juzi tu nikiwa hapa, nikiwa bado nauliza swali nikifundisha hapa katika hili kanisa. Wewe kwa nini umeacha kanisa?
Napenda kumjua Mungu zaidi.
Umesikia hii swali? Umesikia venye amejibu? Wewe kwa nini umetoka kanisa? Kwa nini umeacha kanisa? Hebu wewe mkusaba wako mnao mimi naona kwa nini umeacha kanisa?
Naacha ama unakuja kanisa?
Barikiwa sana. Baada ya mtu kuuliza kwa nini umeacha kanisa, unamuuliza na kwa nini umeacha kanisa? What will ensue? Watauliza kanisa ni nini? The topic we are discussing. Hallelujah. Kanisa ni nini? Wa Sunday wamesema kanisa mwanamke safi ni Bikira Maria. We are going Isaiah, enda kwa Isaiah. Haraka haraka mtumishi. Isaiah 51. Isaiah 51 verse 16.
51 verse 16.
Soma.
Inasema hivi, Bwana wa majeshi ndilo jina lake, nami nimetia maneno yangu kinywani mwako, nami nimekusitiri katika kivuli cha mkono wangu, ili nizipande mbingu na kuiweka misingi ya dunia, na kuuambia Sayuni, ninyi ni watu wangu, Na kuuambia Sayuni, Sayuni,
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Hey. Atikwambia nani? Na kuambia nani? Na Zayuni katika Yeremia 6 mstari wa 2 alikuwa imelinganisha na nini?
binti Sayuni.
Binti Zayuni, barikiwa msomaji.
Naam.
Alikuwa imelinganisha na mwanamke.
Mwanamke.
Na Isaya anakubaliana naye kwamba huyu binti Zayuni ndiyo nini? Ndiyo kanisa. Si ni kweli? Lakini katika Ufunuo Yohana wamesema Mariamu ni kanisa. Tunasema sawa au sio sawa? Tunasemanga sawa au sio sawa? Ni sawa. Kwani kuna wanawake wangapi?
Wawili.
Wawili. Tuko na kanisa ngapi?
Mbili.
Moja, mwingine moja, mwingine mwingine, tuko na jina lake sasa hivi.
Kahaba. Safi.
Moja,
S.D.A.
Sabato.
Hata tujasoma hiyo. Mwingine Mariamu, mwingine hatujui jina lake, si kweli? So tumeshajua kwamba tuko na Mariamu. Kulingana na wao wamesema Mariamu ni kanisa. Sawa au sio sawa? Ni sawa, si kweli? Lakini tuthibitishe. Je, Mariamu, does she meet the criterion in Revelation chapter 16? Ana meet? Anaufikia hiyo description ya Revelation chapter 14, I mean chapter 12, anaifikia. Cha kwanza, reason why woman in Revelation chapter 12 is not made. Number one, je, mwanamke alikimbilia nyikani kabla ya Kristo kupaa mbinguni au baada yake? Swali. Hebu soma 15 katika hiyo Ufunuo 12.
12:15.
Si yule mwanamke alisemea pale alikimbia nyikani, si kweli?
Naam.
Alipoweka, si kweli? Soma mwalimu.
Inasema hivi, nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto.
Ehe. Ndio. Ehe. Mwanamke gani? Tuende kwa akili yao, kwa akili yao, si kweli?
Naam.
Kwa akili yao ni nani?
Maria.
Maria. Anaendelea.
Inasema akamfanya kuchukuliwa na mto ule, nchi ikamsaidia mwanamke,
Ehe. Nchi ikamsaidia mwanamke.
nchi ikafunua kinywa chake ikaumeza mto ule ulioutoa yule joka katika kinywa chake.
Ndio. Ndio.
Joka akamkasikia yule mwanamke,
Ndio. Ndio.
akaenda zake kafanya vita juu ya wazao wake waliosalia
Juu ya wazao wake waliosalia, na kumbe uzao wa mwanamke ni walioshika amri za Mungu.
wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu Kristo.
Na swali, Walienda lini nyikani?
Na ushuhuda wa Yesu.
In time frame of Christ's existence, walienda lini? At which time did the church, mwanamke, fled unto the wilderness? Wakati Yesu alikuwa duniani ama baada ya kupaa? Wacha niwapatie nini? Choices. Mkono juu. Nauliza tena. Tumepata the woman and the remnant of the woman, si kweli? Has he fled to the Wale walikuwa wilderness. Ni mwanamke ama bado si wanawake? Ni mwanamke ama si mwanamke bado? Mtumishi, ni mwanamke ama si mwanamke?
Naam.
Si mwanamke. The seed of the woman and the women, or is it a woman or a man now? Si bado ni mwanamke? Kwa lugha nyepesi, bado ni kanisa ama si kanisa? Si wale wameenda wilderness si kanisa? Si uzao wa kanisa ingine? Si kweli? We are not here to learn the church which is seed, which has seed fled to the wilderness. We are learning what is a church. Ni kweli? Sasa tunauliza swali, when did the church fled to the wilderness? When Christ existed or when he had gone to heaven?
Kama enda mbinguni.
Yes. Huh? Wakati alipaa, si kweli? Wakati alipaa ndiposa wakakimbia. Na kulingana nao, nani alikimbia nyikani? Kulingana nao, nani alipaa alienda nyikani? Wakatoliki, nani alienda nyikani ambaye ni kanisa? Mariamu, si kweli? Tutajua kama ni Mariamu. Endelea. Tunasoma kitabu cha, ulisoma hiyo, si kweli? Je, Mariamu cha pili, si kweli? A test. Je, Mariamu alikimbia Misri wakati gani? Mathayo 2 mstari wa 13. At when time did? Maana mke kwao ni Mariamu, si kweli? Wacha waseme nyikani ni wapi? Nyikani ni wapi kwao? Barikiwa sana. Nyikani ni wapi? Misri, si kweli? Ha? Nyikani ni wapi? Kwao wenye wanasema Mariamu ndiye kanisa, si kweli? Haya, soma.
Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukakae huko hata nikwambie.
Ndio. Ehe. Akasema mpaka ndio. Wakati gani? Christ existed, ni kweli? With who? With the mother Mariam, si kweli? So huyu mwanamke ambaye anakimbia nyikani haiwezi kuwa Mariamu, si ni kweli? Maana the woman mwenye anakimbia nyikani inapata kwamba Yesu ameshaondoka duniani. Wangapi wananielewa? Lakini Yesu ameshaondoka duniani, ndio mama mwanamke anakimbia nyikani, si ni kweli? So ukiweka Mariamu ndiye alikimbia nyikani, alikimbia nyikani na Yesu wakati alikuwa mtoto. Tunaona sasa haingii kwa akili. So Mariamu cannot be the chaste woman. Namaliza tu hii peke yake. Hiyo ingine nitaamukia asubuhi next Sabbath, Mungu akubali. Bwana asifiwe. Tunaendelea. Je, Mariamu alienda wapi baada ya Yesu kutoweka? Sasa Yesu ametoweka, ameenda wapi? Ndivyo kweli? Je, ni huyu alienda nyikani? Soma mwalimu wangu.
Hii inasema
Soma Yohana mstari wa 19:25.
Yohana 19 19:25 inasema hivi: na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama
19:25. Ndio. Ndio. Alisimama nani?
mamaye
Kumbe katika pale msalabani kulikuwa na mama yake. Endelea.
na umbu la mamaye, Mariamu wa Klopa na Mariamu Magdalene.
Ndio. Ehe. Ndio.
Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda alisimama karibu, alimwambia mama yake, mama, tazama mwanao.
Hey. Hey. Ndio. Alimwambia mama yake huyu, mama, unajua kuna swali nilisikia mtu anauliza atipatie aya Yesu aliita nani? Mariamu mama. Si kweli?
Unajua Kiswahili kuna pungufu ya lugha. Lakini ukienda katika King James Version imetumiwa lugha gani? Eh? Imetumiwa lugha gani? Woman, behold thy son. Nani alikuwa anampatia nani? Yohana. Si ni kweli? So woman ambaye iko the Revelation of 12 cannot match Mary, the mother of Jesus. Ni kweli? She cannot be the chaste woman given to the one husband by Paul. Tunaendelea katika niko na dakika kama nipe dakika kama 10 peke yake, tuende na 20. Samahani mtumishi, huwa nimekuheshimu sana. Hebu tuendelee tu hapo. Je, Mariamu alienda wapi baada ya Yesu kutoweka? Tumeelewa alipewa nani? Alipewa Yohana. Je, Mariamu alikaa na Yohana? Acts 1 verse 14. Soma haraka haraka. Je, alikaa na Yohana?
Yohana.